Ikiwa leo saa 12 jioni Yanga itavana na Ihefu katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ni mchezo wa pili kwa upande wa timu hizo kukutana ndani ya msimu huu baada ya mechi ya kwanza walipokutana ndani ya dimba la Highland Estate Mbarali Mbeya na Ihefu kuifunga Yanga kwa kipigo cha mabao 2-1 katika mchezo ule. Na sasa wanakutana, huenda ikawa mechi ya kisasi kama ambavyo wengi wanadhani. Sasa kuelekea katika mechi hiyo kumeibuka utata juu ya hiki ambacho kimetokea. Ni baada ya picha kusambaa kwenye mitandao ikimuonesha waziri wa fedha Mwigulu Lameck Nchemba akiwa kwenye picha pamoja na wachezaji wa Ihefu pamoja na benchi la ufundi, ambapo Waziri Mwigulu ametembelea kambi ya Ihefu ambayo inajiandaa kucheza mechi na Yanga leo majira saa 12 jioni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Tunafahamu kuwa Mwigulu ni mwanamichezo na mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu hiyo ya Yanga ambayo ni klabu kongwe hapa nchini na kubwa nchini. Wajumbe wengine katika bodi hiyo ni Anthony Mavunde ambaye pia ni waziri wa madini wa Tanzania, George Huruma Mkuchika ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalum, Mama Fatuma Karume na Abbas Tarimba, na hawa ni wajumbe wengine wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Young Africans. Sasa kumekuwa na maneno kwamba klabu ya Ihefu imeuzwa kutoka kwa wamiliki wake na sasa imenunuliwa mkoani Singida, na ndio maana imehamia uwanja wa CCM Liti na kuacha uwanja wa zamani wa Highland Estate. Mwigulu pia ni mbunge wa Iramba Magharibi, jimbo ambalo lipo mkoani Singida, na mara kadhaa imekuwa ikinukuliwa kwamba Mwigulu ni mmoja kati ya wamiliki ambao wanamiliki timu za Singida ambayo hivi karibuni iliuzwa na kuitwa Singida Fountain Gate, nayo imehama Singida, na taarifa zilizopo ni kwamba huenda Ihefu msimu ujao ikabadilishwa jina na kuwekwa jina lingine linalohusiana na Singida tofauti na hili ambalo linazungumzwa sasa, na zingine zikisema kuwa Ihefu ambayo ipo hivi sasa kuna timu ambayo ipo Mbeya, Mbeya Kwanza, huenda ndio ambayo itahamia Highland Estate na ndio ambayo itakuwa Ihefu. Lakini Singida Fountain Gate ambayo kwa sasa imehamia jijini Mwanza yenyewe huenda ikaitwa Fountain Gate Academy Football Club na sio kama hivi ambavyo inafahamika kama Singida Fountain Gate. Sasa CEO wa bodi ya ligi ndugu Almas Kasongo alipoulizwa kuhusu timu ya Ihefu kuuzwa na kumilikiwa huko mkoani Singida, alisema hajui kuhusu hilo na akataka tuishi kwenye hofu tusiishi kwenye hofu na dhana kama ambavyo ilivyo. Sasa wadau wengi wakahoji inawezekanaje CEO wa bodi ya ligi ambaye ni msimamizi mkuu wa ligi kuu anakuwa hafahamu jambo nyeti kama hili na kushindwa kufahamu linaloendelea, au yawezekana anafahamu, anasubiri muda ufike na ndipo ambapo liweze kuwa wazi, na wakati ambao litakuwa wazi basi liweze kuwa wazi, ama ni nini? Sasa picha hiyo ya Mwigulu kimsingi inatia mashaka na kuleta zile sababu za upangaji matokeo, kwa sababu kama Ihefu haijauzwa na kubadilishwa jina kuwa kama Singida, na ili tuweze kufahamu kwamba mmoja kati ya wamiliki wa Singida ni pamoja na Mwigulu Nchemba, basi yeye ameenda kama sehemu ya wamiliki wa timu hiyo kwa ajili ya kutoa hamasa. Lakini ikiwa Ihefu haina uhusiano wowote na Singida, maana yake moja kwa moja mashaka yatakuwepo kwamba huenda Mwigulu ameenda kuhusika kama sehemu ya upangaji matokeo, kwa sababu yeye ni mjumbe wa bodi ya udhamini wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo pale ameenda kama mtu wa Yanga na si mtu ambaye anahusiana na Ihefu. Kwa tafsiri hiyo ndivyo ambavyo itakuwa kwamba ameenda kuhamasisha jambo ama kuleta viashiria vya pia upangaji wa matokeo ili timu yake ya Yanga iweze kupata matokeo siku ya leo. Kama Ihefu haihusiani na Singida ama haihusiani na Mwigulu Nchemba ambaye tunafahamu amekuwa ni mnazi wa timu za Singida na anatajwa kuwa mmoja kati ya wamiliki wa timu hiyo.